Kutana. Na sijaitaja kwamba tulishaikutana hata kidogo. Kwa hivyo hayo sio maneno yangu mimi, nadhani wale ambao wananisikiliza, ila Uhuru
Mimi nimekusikia ukisema mwenyewe kwa kinywa chako. Mimi si kwenye live zako zinapanda mimi mara kibao tu.
Sijaitaja kwamba tulishaikutana. Kaka Dr. Aris, niko kwenye live na Mungu shahidi. Na hakuna na watu wanaonisikiliza hapo wanajua kinachoendelea.
Eh?
Sijasema kwamba tulishaikutana. Tu wa kweli kabisa.
Haya, okay, sawa.
Sijaisema. Ila alikuwa mpenzi wangu.
Okay, haujawahi kukutana. Okay, tu okay, sawa. Haujawahi kukutana na Uhuru, lakini umesema kwamba una video zake za utupu wake. Vipi hapo?
Sasa sifai kutaja. Sifai kutaja mambo kama
Ah, wewe ndio niambia mimi hapa nyinyi wote mimi ni wadogo zangu nyinyi. Wewe ni mdogo wangu, Uhuru mdogo wangu, Kibajaji sijasijua Uhuru umri wa Kibajaji mimi sijajua. Kibajaji sijui umri wake. Umeona? Lakini sasa hebu niambie, ulisema kwamba wewe una connection za Uhuru na Uhuru mwenyewe ndio yuko hapa, niko naye hapa. Yaani leo mimi nawaweka mtu kati hapa.
nasikiza.
Yaani wewe Gasaya, Uhuru yuko hapa, nawaweka mtu kati, watu wanakuwa ni wasikilizaji na watu wengine watapanda. Hebu tueleze wewe, ulishai kukutana na Uhuru uso kwa uso?
Dokta, naomba uniulize swali. Uhuru alishaikuwa mpenzi wangu basi. Mambo mengine nayo kwamba hatujai kutana Uhuru.
Ah, sawa, ngoja so twende hapa, tunaenda haki bini haki, bwana Gasaya bwana.
Hatujawahi kutana Uhuru.
Wewe mwenyewe unajua mimi na mimi ni mtu wa haki bwana.
Sijawahi kutana Uhuru. Sijawahi kutana Uhuru. Leo nimekubali sijawahi kutana Uhuru. Na sijawahi sema kwamba nishawahi kutana Uhuru.
Hapo sawa, hapo sawa. Ila alikuwa mpenzi wako wa maneno.
Ni mpenzi wa, si wa maneno, ni mpenzi wangu kabisa, nilikuwa ni muoe mimi, ni mpenzi wangu. Kweli alikuwa mpenzi wangu.
Haya, haya, sasa Uhuru nani Gasaya, Gasaya, mute mic.
Si kwamba wa maneno, si wa maneno. Usikanushe neno kwamba maneno, dokta.
Uhuru, naomba ufungue mic. Uhuru, fungua mic. Leo nimewakutanisha hapa, nataka tulimalize hii swala hili. Uhuru, fungua mic.
Shuka.
Sasa Uhuru wewe kwa sababu mambo haya yanayokuwa nazungumza mimi nataka yawekwe hadharani hapa, hamna mambo ya kudanganyana hapa.
Au umeona ameshuka? Mbona ameshuka? Ni mpenzi wangu. Huo ndio ukweli usiopingika, ni mpenzi wangu mimi. Daktari, ni mpenzi wangu.
Sasa mpenzi wako wa vipi? Eh?
Nasema huyu tumekuwa naye kwenye mahusiano toka mwaka jana, toka mwaka jana, toka mwaka jana.
Huyo mtu huyo mpenzi wako hujawahi kukutana naye, huyo mpenzi wako ambao hujawahi kukutana naye ni mpenzi wa aina gani huyo?
Sasa watu lazima wakutane, kwani mahusiano mapenzi ni si mapenzi ni si doctor, mapenzi ni feelings. Mapenzi ni sehemu mnaanza kwa kuongea. Mmeongea, mmekubaliana. Na ilikuwa tumefikia mahali ambapo tumekubaliana. Sio kwamba mimi si nimepanda, kwa nini nimepanda hapa?
Mhm.
Uhuru ni mpenzi wangu mimi, na huu ndio ukweli usiopingika. Naweza akakataa, akanusha, basi tuone. Ni mpenzi wangu mimi. Na mpaka na tuna ni shetani tu ametuingilia, ni shetani ameingilia kati, lakini Uhuru ni wangu na tunapendana na hiyo tuwezi achana.
Sawa. Huyu ambaye ni ngoja kwanza. Sasa Gasa, hebu twende kwa point. Sawa? Uhuru ni mpenzi wako kwa sababu unasikia sauti yake na kumuona kwenye nani, kwenye baadhi ya clip zake mbalimbali, ama Uhuru ni mpenzi wako kwa kuwa mmekubaliana wewe na yeye ni wapenzi, alishaikuambia yeye amekubali kuwa mpenzi wako.
Yes, alikuwa amekubali, alikuwa alishaikubali kuwa mpenzi wangu, na huyu ni mtu ambaye tumeongea mengi. Mimi siwezi nikaogopa. Kwa nini nimepanda? Kwa nini nimepanda hapa juu?
Kwa hiyo wewe ushahidi wa Uhuru kwamba alikubali kuwa yeye ni mpenzi wako unao,
Yes. Yes.
na una uhakika nikimpandisha Uhuru hapo utathibitisha ushahidi huo.
Sasa tunabishana nini? Sasa pande. Ni hapa kwenye live doctor. Si mimi ni mtu mzima.
Mimi Emi karibu, Emi karibu, Emi karibu, nimekuona Emi.
Mimi si mtoto doctor.
Unasema?
Mimi si mtoto. Uhuru ni mpenzi wangu, ila tu wame huyu si Nuruvazi huyu na nini? Lakini Emi ni mpenzi wangu. Kwani sio samani. Emi ni rafiki yangu, Emi dada yangu. Uhuru ni mpenzi wangu.
Kwa hiyo wewe unataka uniambie kwamba wewe mimi ni shemeji yako, yani wewe ni shemeji yangu mimi.
Au mimi namlipia mahali kabisa, wewe subiri tu na tutaelewana tu. Watu tumekaa tumeongea mengi, tutaelewana tu. Mimi si papo kudanganya hapa. Kwa nini nimepanda? Sijakuja kuleta vurugu hapa. Na sijakuja kuleta ugombanisha hapa ama marumbano hapa. Kwanza umeniambia mimi nipande na sijaogopa kupanda kwa sababu sikutaka mseme kwamba ninayoyashusha ni uongo na mharibia jina. Hapana. Unajua kuna kitu kwamba unaharibu jina la mtu. Hapana, mimi sipendi kuharibia mtu jina. Huyo ni mpenzi wangu na ni wako.
Sasa sikiliza, sasa nisikilize, nisikilize Gasaya. Iko hivi.
Labda unishauri tu, labda unishauri vitu fulani, labda unishauri, lakini kusema kwamba
Unajua unajua wanakwambia Kuto kujua sheria haizuii mtu kuto kushtakiwa, si ndio? Yaani kuto kujua sheria sio kinga ya mashtaka, yaani sio kinga ya mtu kutoshtakiwa. Kwa hiyo sasa nataka niongee na wewe kidogo my friend, mtani wangu bwana Gasaya. Iko hivi, Uhuru hakupenda ulichokisema kwa sababu aliona kabisa umeongea kitu ambacho ni nonsense, sawa? Kwa hiyo hakukipenda hicho kitu na aliumia sana, na bila mimi kumplizi alikuwa na hasira sana, vibaya mno sana. Kwa hiyo sasa next time, na ndio maana nikasema nije nikuulize hilo swali, wewe udhibitishe kama kweli ulishai kukutana na Uhuru, lakini umenithibitishia wazi kwamba hujawahi kukutana naye uso kwa uso. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo umekiri wazi, lakini hebu hayo tuachane nayo, tuendelee na maisha mengine. Emi, karibu.
Mimi ni kwamba kaka dokta, naomba msamaha kwa kweli nilikosea. Ilikuwa ni ulevi, nilikuwa nimekunywa pombe. Unajua ukishakunywa pombe alafu nina wivu. Nikiona pale Nuruvazi anacheka cheka naye pale, maana Nuruvazi amenitoa uhuru. Nakuwa na wivu. Unajua hata mpenzi wako kaka Dr. Harris, ukiona mpenzi wako bana mliachana hata kama ni ex, alafu unakutana cheka cheka na mtu mwingine ama kuna mahusiano na mtu hapo hapo karibu karibu, unaona wivu. Kwa hivyo ni wivu tu na ni ule wivu ambao unanisumbua. Kwa hivyo nilimkosea ukweli, niliongea vibaya kama nilikosea pia wanawake, nilidhalilisha pia wanawake kwa sababu sio jambo jema kwa wanawake, pia niliwakosea. Naombeni mnisamehe sana dada zangu, sikutarajia kuongea vile, ila ni wivu na maumivu ambayo nimepitia ndio maana, lakini Uhuru ni wa kwangu na ningependa tu apige harakati. Kwa hivyo ni ile wivu na hata kama tulishaachana usionyeshe dharau, usionyeshe dharau kwa sababu nimepitia mengi kwa hizo harakati kaka dokta. Unajua wewe najua mimi sipo hapo kwa kugonganisha watu, lakini nimepitia mengi na ile nimepitia mengi. Haya, kama hapo tayari dada ule kwa mimi nigonganisha na dada kama Emi hapo, dada Emi ambaye tunaheshimiana, mimi sije kwa maana dada Emi ama kutukana na dada Emi hapo, lakini mambo yalikuwa yanataka kuwa mengi ambayo ni ya uongo. Kwa mimi nachomba mimi mnisamee wote ambao na wakati ambao mko hapo nishawakosea. Ila mimi kweli nina ile tu wivu kwamba unajua sisi wa kwetu tuna wivu kaka. Mapenzi yana wivu. Naelewa dokta. Mapenzi yana wivu. Mapenzi yana wivu kaka dokta. Kwa hiyo mimi naomba msamaha. Sitarudia tena kumdhalalisha, anisamee popote pale alipo, lakini wivu inanisumbua. Apige nondo, lakini najua kwamba habari zake zote nazipata. Nuruvazi alipokuwa namchumbia namtongoza, alikuwa ananiambia. Yule alikuwa ananiambia kwamba Nuru anamtongoza. Ndio maana nikimuona pale amepandishwa pale juu, hata kama anapiga nondo yupo karibu karibu pale anacheka cheka, naumia. Unaelewa? Mapenzi yana wivu. Mimi si kwamba na date, si kwa na date kwa kucheka cheka kwamba tutaniane. Hapana. Mimi na wivu tu ndio tu hasira zinanisumbua. Lakini nisameheni wote. Asante.
Sasa sikiliza na Gasaya, kuna mambo kadha wa kadha umekuwa ukiyazungumza, lakini ambayo evidence zenyewe hauna. Kwa mfano ulisema kwamba Nuruvazi amekuchukulia mwanamke wako, lakini ushahidi wenyewe hauna. Uongo kweli?
Tena ushahidi upo namna gani? Mimi najua ushahidi upo.
Yaani una uhakika mwanamke wako kaenda kwa Nuruvazi?
Si tukaenda kwa Nuruvazi. Ile yeye ndiye alitumika mwanamke kuniacha mimi. Yeye ndiye alitumika. Sasa kwamba ameenda kwa Nuruvazi. Jamani, mwe mnasikiaga statement. Kaka doctor, wewe ni mwanasheria kaka. Siwezi mshushie mtu mkubwa kama yule kwenye harakati. Sawa? Nimekuwa mwanaharakati. Ushahidi upo. Mimi sina mwanamke kwa sababu huyo Uhuru Nuruvazi amechangia katika kunisambaratisha ndoa yangu na pia wakamtumia dini na ule akaondoka, mwanamke akaondoka penye nilikuwa nimemweka. Kwa hivyo anajua kila kitu, si kwamba hajui. Mimi sipo kwa kuleta taharuki jamani. Mimi siwezi nikamsingizia mtu mzima jamani. Siwezi. Siwezi. Siwezi jamani. Kwa nini mnapenda msipende kunisikia? Siwezi kakaangu. Mimi nakwambia naheshimu.
Haya, sasa sikiliza, hayo mambo ya mapenzi na nini, mtu achane nayo. Zingatia sana ushauri wangu niliokupa huko kwenye mambo ya siri huko, na uzingatie na usiweke hadharani mahali popote ambao nimekupa ushauri wangu, sawa? Huo utabaki kuwa ni siri yako wewe na utabaki kuwa ni siri ya huyo Mtanzania, sawa? Kwa hiyo mbaki nao hivyo hivyo, yaani hata kama wangekuwekea kisu hapa, huo ushauri ambao nimekupa huo utakuwa ni kinga kubwa sana kwenye maisha yako, sawa?
Sawa. Nashukuru kaka. Wewe angalau ndio mwanaharakati ambao umetutafuta unatujali. Wewe angalau ndio mtu ambaye unatujali. Wewe angalau ndio mtu ambaye umetutafuta inbox.
Na utakusaidia sana kwenye maisha yako yote, sawa?
Lakini niseme kitu moja kimalizia. Uhuru, ngoja nimfungue Uhuru. Ngoja nimfungue Uhuru. Uhuru yupo huru.
Kwa hiyo nataka udhibitishie huu umma hapa kwamba wewe na Uhuru sio wapenzi au hapa.
Mimi Uhuru nimemfungua.
Yaani udhibitishe hapa kwamba wewe na Uhuru sio wapenzi, alikuwa ni maneno ya pombe tu.
Uhuru nimemfungua. Si kwamba sio wapenzi. Kaka, useme si mambo ya pombe. Nimesema hivi, nimemfungua, yupo huru kutafuta mpenzi mwingine, sawa? Nimeshamfungua. Yupo huru kutafuta mpenzi mwingine.
Wewe ngoja kwanza.
Nimemfungua.
Unamfunguaje mtu ambaye hata akukutana hamjawahi kukutana?
Sasa
Hii imekaaje hii? Tuweke sawa hapa.
Nini maana ya mapenzi? Kwanza watu wanakutana
Hamjawahi kukutana. Hii imekaa. Ngoja tu we Gasaya, we mdogo wangu niweke sawa hapo, usitake kunilisha matango pori hapa. Sawa? Wewe umesema kwamba Uhuru hamjawahi kukutana uso kwa uso na haijawahi kutokea. Sawa? Leo unasema unamweka huru mtu ambaye hata hujawahi kukutana naye, hata hujui hata miguu yake inafananaje. Hii imekaaje?
Kwa sababu tumeona video call. Kwani si mpigia video call tukaonana? Unaweza kuwa na mpenzi wako nyumjui sura na kai.
Kwa hiyo wewe ulishai kuwasiliana na video call na Uhuru kupitia namba gani? Namba ya simu ya mkononi?
Sasa mtu na mpenzi wake kwa mnanyimana nini? Kile ambacho mwenzi mnaongea.
Kwa hiyo nataka uniambie wewe mawasiliano ya Uhuru wewe unayo?
Si ndio? Kwani sina kivipi?
Hmm?
Ninayo.
Haya, nitaongea naye mimi, nitaongea naye private alafu atanithibitishia.
Haya bwana.
Ah, karibu sana. Bwana Samaki karibu. Samaki karibu.
Asante, nataka nimuulize kidogo la Kidube hapo.
Gasaya usishuke hapo.
Kuna sehemu nilisikia wanasema
Na watu wanataka kuuliza maswali. Gasaya usishuke. Tulia hapo hapo.
Kuna sehemu nilisikia wanasema kesho wataenda kusema kwa siu na siu Lady na. Je, hizo nayo ataenda kuyasema kweli au ataachana nayo? Na yule mwenzie.
Gasaya jibu hapo maswali, watu wanakuuliza maswali natakiwa uyajibu hapo.
Aliyesema anaenda kwa Lady nani Mtanzania sio mimi. Kwa hiyo unatofautisha sauti zetu. Sauti zetu zinafanana Mtanzania. Aliyesema anaenda kwa Lady ni Mtanzania. Ila mimi na kesi. Uhuru akiendelea kunifuatilia na kina Luvazi, mimi nitaanika kile kitu wazi. Tutaanikana wazi. Sipo kubembelezana. Leo Uhuru afanye mambo yake, kama ni harakati apige harakati basi, lakini tusianikane. Nishaweka wazi. Mimi aliyesema ni kwa Mtanzania, kwa Lady ni Mtanzania sio mimi. Nimeshamaliza.
Haya, Emi, mbona ufungui mic? Huyu Gasaya mimi kwanza sitaki nimruhusu aondoke hapa mpaka malizane na watu hapa. Emi, fungua mic.
Hapana, mimi niko bize kidogo
Wewe mbunge kibajaji wewe,
na sina
ongea ongea Emi.
Unasemaje? Nasikia umenitaja mbunge Kibajaji, nipo hapa.
sina cha kuongea.
Haya, sawa. Mimi mambo yenu ya kuunga juhudi sipingani nayo kwa sababu kila mtu anakuwa na uhuru wake na maamuzi yake ya kufanya, si ndio? Siwezi kuingilia sana maamuzi yenu, wewe Kibajaji Mtanzania, wewe Gasaya, wote, hata yeyote anayetaka kwenda kuunga juhudi, wala sisi hatukatazi.
Dr. Harris, walinidharau mimi familia, ndio maana nikaondoka.
Daktari,
Niambie Emi.
Walinidharau.
Daktari, naomba niulize kitu. Naomba niulize kitu. Naomba niulize kitu kwa Gasaya.
Anakusikia huyo.
Gasaya,
Nakusikia dadangu hivi, nakusikiliza.
Gasaya, washa mic.
Dada Emi nakusikiliza. Ameenda wapi tena? Nakusikia dada Emi.
Na naomba kuuliza ulimtumia picha Uhuru na kuanza kumtishia utanifanya kama yani utamfanya kama unavyotaka kunifanya mimi.
Sijawahi. Sijawahi mimi sijamtumia picha Uhuru. Yeye alinitumia Uhuru alitumia picha na Ruge. Mimi nataka nikwambie hapo wazi. Uhuru alitumia picha na Ruge ya One Love. Uhuru akanitumia mimi. Na sasa na kilichosababisha Ruge akamtumia Uhuru picha One Love ni kwamba Ruge anasema alikuwa anamtukana One Love kwamba hebu tazama haka kanaka kutukana, kanaka kutusi, kwamba umekonda, huna sura, unakaaje? Ona sura yake ilivyo One Love. Huyo ni Ruge. Ruge alimtumia Uhuru picha ya One Love. Uhuru naye akanitumia mimi, hebu baby tazama anayenitukana, anayenitusi mimi anavyofanana.
Wala mimi sina picha yako Emi. Emi wewe mwenyewe ni shahidi, una picha za sina picha zako. Wewe mwenyewe ni shahidi Emi. Sio kama ni uongo. Mimi siona picha zako, sio hata sura yako ilivyo.
Alubabu, omba request upande hapo. Endelea wewe Gasaya, endelea.
Mimi picha ya One Love ni Uhuru. Na Uhuru alipata picha kutoka kwa Ruge Ruge. Ruge ndiye alimtumia Uhuru picha.
Paris ulikuwa tuomba followers kwa sababu uje kupandisha ama choko hawa, si ndio hivyo?
We choko mama yako we msenge alokuzaa bila bismillahi.
Yani kule kila siku wapiga kelele tu tukupe followers kwa sababu uje kupandisha ama choko papa kwenye live, si hivyo?
Choko mama yako alokuzaa bila bismillahi, ukazaliwa wewe mtoto wa haramu.
Hakuna tarabu wote hapa. Yani kabisa wote taxi tukawa tunakuheshimu unaongea pia maana kumbe na wewe pia choko hivi.
Watu walivyo. Yaani ndivyo walivyo. Yaani tatizo wanakujaga na hasira, wanapanda na hasira. Yaani tatizo, yaani daktari anataka kujua ukweli, ila mwingine anapanda na
Hebu ngoja kwanza. Gasaya, zima mic kwanza. Zima mic kwanza Gasaya. Jamani, hapa hatupo kwa ajili ya kutukanana. Naomba tuheshimiane kwanza. Ukija hapa na matusi yako, mimi nitakupiga block ya milele hapa. Tuheshimiane kwa sababu hujajua mimi ninachokizungumzia hapa ni kitu gani, haujajua hoja gani ambayo mimi naizungumzia, kwa sababu mimi nimemwambia huyu Gasaya kwa sababu amemwata kimdogo wangu Uhuru na alikuwa akimdhalilisha mdogo wangu Uhuru, na mimi siwezi kukubali kuona mdogo wangu Uhuru anadhalilishwa alafu ninyamaze. Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Yupo Uhuru hapa, yuko Advocate Maria, yupo nani wako kama wanne hivi. Siwezi kuwaona wadogo zangu mi wazalilishwe alafu mimi ninyamaze, na ndio maana nilikuwa
Tayari mimi mwenyewe nimemind kweli alivyofanya Trump, so fresh.
na ndio maana nilikuwa nautafuta ukweli wa pande zote mbili. Siku zote story lazima ibalance, sawa? Lazima, na ndio maana nimemuuliza hapa Gasaya.
Dr. Harris, huyo Uhuru mwenyewe yuko wapi?
Yes, Uhuru alikuwepo hapa lakini yuko chini hapo, na ndio maana nimemuuliza Gasaya anithibitishie.
Tumpandishe sasa.
Gasaya akathibitisha kwamba yeye
Uhuru asipande bwana, asipande, mnataka
Kwani asipande?
Gasaya, ngoja basi subiri.
kumkaribisha tu, asipande. Uhuru sipande.
Gasaya amenithibitishia kwamba hajawahi kukutana na Uhuru. Kwa hiyo ni jibu tosha ambayo nilikuwa nalitafuta nilipate kutoka kwa Gasaya.
Ah,
Sawa.
Dr. Harris ukisema tuje tumekuwa wapenzi.
Haya, Dr. Harris, Dr. Harris sekunde moja.
Tumekuwa wapenzi.
Trump sekunde moja. Trump kwenye kumvunjia mwanamke heshima, mimi si support, na unanijua siku zote natetea sana nanili heshima ya mwanamke inanili izingatiwe. Kwenye hilo si support, lakini kwenye issue ya kusambaza picha si support, na binafsi simsingizii mtu yote. Uhuru mwenyewe anaweza akapanda hapa, anajua nilishae kumkamata akiwa ananiongelea na tukagombana, lakini sitaki kuifanya hii kitu kuhusu mimi, ni kuhusu hizo picha kuvujishwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine Dr. Harris, kuna ukweli, tabia ya Uhuru ya kuongelea watu, hiyo na uhakika 100% hawamsingizii wala nini. Lakini hata hivyo Trump, na kuomba, huyu ni mwanamke au mwanamke yoyote, kama ikiweza, naomba tuheshimiane. Hivi vitu vya sijui nililala na huyu, vitu vya faragha ni vitu vya faragha, ila kwenye kuchomeshana, kusambazana picha, I say hicho kitu hakikubaliki kabisa kabisa. Na nilikuwa nataka kuuliza pia swali hapo kwako, nanili Trump, hizo picha naomba unipe uelewa zaidi kwenye upande wako we mwenyewe. Hizo picha zilimwanza nani nani, kwenye hicho kikundi kulikuwa kuna kina nani? Maana nimesikiliza upande wa kina Kukundimu, nataka kusikiliza upande wako. Hizo picha ni zilitokaje tokaje kwa huyo mtu aliyekuwa anamtishia Uhuru kwenye hicho kikundi mpaka zikamfikia sijui nani, picha za boda I mean, za One Love na Mkomba. Nitashukuru sana kwa wengine ambao bado hatuna uelewa. Baadhi yetu tumesikia upande wa kina Kukundimu. Sasa ninaomba na mimi nisikie upande wako,
Okay. Mimi dada mtu
Nani, ngoja kwanza.
version yako, ili akili za kuambiwa unachanganya na za kwako, tunakuja kwenye conclusion.
Asante nani, samahani kidogo. Mwantumu, asante.
Gasaya, subiri kwanza. Jamani, huyu Gasaya ameshaondoka kwenye kundi la harakati, yuko upande wa pili, lakini lengo la kumwambia anijibu haya maswali ili huko alipo aweze kuwa salama na wengine walioko huku waendelee kuwa salama, sawa. Kwa hiyo msije mkapanda hapa na hasira zenu za kusema mimi sijui nimempandisha Gasaya sijui ni na nini. Hapa tunataka tuweke jambo sawa.
Daktari Daktari Daktari, naomba nimuulize Gasaya kuhusu hii issue. Nani Trump? Trump,
Ongea. Nakusikia bwana, ongea.
Mambo anasemaje ndugu yangu? Trump, mimi naomba nikuulize kama familia. Trump, tunajua wewe ulikuwa familia yetu na ulikuwa kwetu fresh na maisha yanaendelea, lakini umechange na binadamu kubadilika ni sehemu ya maisha yake. Naomba nikuulize Trump, katika hii familia yetu ulipokuwa kipindi uko nyumbani kwetu, nani walikuwa watu wako wa karibu sana sana yani? Yani hauwezi kufanya kitu bila kuwashirikisha. Nitajie watu wawili au watatu.
Sasa siwezi wataje kaka. So wanajijua tu, wanajua. Wanajua, kwa hivyo sifai kutaja.
Hufai kuwataja, si ndio hivyo? Lakini kuna watu ulikuwa nao wa karibu, mnabadilishana picha mpaka namba, si ndio hivyo?
Mimi situmia mtu picha zaidi ya Uhuru ambaye tulikuwa tukiongea naye zaidi. Uhuru ndio tulikuwa tukiongea zaidi Uhuru, sawa? Na wengineo wapo, lakini Uhuru ndio alikuwa, si unajua ile mpenzi wako nini na nini. Uhuru ndio alikuwa mtu wangu wa karibu zaidi.
Na kusema Uhuru ndio mshawahi kubadilishana picha na hamna mtu mwingine.
Sasa nafuatana picha za nini sasa? Picha za nini?
Picha zozote hata ya pochi manyoya sio issue ya msingi. Tunataka picha za kumuonyesha mtu, yani za kumtambulisha mtu. Pochi manyoya hata unaweza kwenda kuchukua sehemu.
Kwanza naomba nijibu hilo swali la Mwantumu ameshuka ili nishuke na mimi kwa sababu mimi si mwanaharakati, niseme kwamba naleta ugomvi hapa. Cha kwanza aliyemtumia Uhuru ya masuala ya picha sijui Emi sijui One Love, mimi Emi sijui, mimi Emi hata je nitumia picha yake. Ruge ndiye alimtumia Uhuru picha ya One Love, na sababu kubwa ya Ruge kumtumia Uhuru picha ya One Love ni kwa sababu
Sam, hapa tuko kudiscuss picha ya One Love. Sam.
Si ni wameuliza swali jamaa, si swali nimeulizwa nijibu.
Picha ambayo Achana na hiyo. Achana, tujauliza swali.
Yaani achana na hiyo, niachana na hiyo, yaani achana na hiyo.
Ambayo inaleta matatizo hapa sio ya One Love. Nataka tukwambie tu Trump, wewe ujue. Wewe nataka tukwambie kitu. One Love ana ukaribu na Boke muda mrefu tunajuana au wanajuana.
Wote simtaje mtu.
One Love picha yake ipo sana. Sikiliza sasa.
Sikiliza. Hey, unasema nini?
Sikiliza Trump. Sikiliza Trump. Discussion tunayo hapa.
Msikilize Winga, msikilize bwana.
Haiko hivi tunaenda mbali. Anataka kututoa kwenye reli. Hapa tuko kudiscuss picha ya One Love. Tuna discuss picha ya Emi ndio imeleta matatizo yote haya mpaka tuko hapa. Umeona? Haya mambo ya One Love huko tuache kidogo.
Wajibu taki sasa kwa sababu kuongea.
We Winga, mbona unamwataki Trump? Mwache Trump aelezee kwanza, yeye aelezee. Wewe Winga umekuja na mambo yako wakati Trump anakosa maswali yake, mwache Trump aelezee.
Ningemaliza kwanza, ningemaliza sio nasingiziwa vitu vingine.
Alafu kama una swali utamuuliza, sio unamwataki wakati anaongea bwana. Wewe Winga nani?
Wewe Msenge, mimi siongei na wewe kuma mama yako. Umesikia hicho?
Msenge mama yako. Acha upumbavu wewe, mwache Trump aongee bwana.
Kuma mkuu. Oya, Dr. Harris nipo moderator kwanza. Dr. Harris, kama ulikuja kuomba viewer na ni followers kwa ajili ya kufanya usenge na hawa senge tuambie. Maana hapa kuna uchoko. Hapa usuluhishi unaongoza machoko.
Lakini mwanangu Gwajima mama, Gwajima mwanangu
Msenge mama yako Gwajima aliyotomba bila bismillah akakuzaa wewe mtoto wa haramu
Wazanzibari wote machoko kuma nyie.
Wewe Gwajima
na
Wazanzibari
mpumbavu kwanza, wewe
unafirwa
wote machoko.
niacheni.
na Nuruvani.
Kwanza daktari simshushe, mshushe takataka hapa.
Mama zenu wa mkongo machoko nyie.
Msenge.
Shusha hapa ndio wananyongeshwa hadi matako hao.
Wazanzibari wote machoko senge.
Shusha takataka inayonyongeshwa hii. Mwache Trump hapa.
Kuma mama yako hapa. Shusha takataka hapa. Dr. Harris mshushe na huyo choko hapo.
Mama yako anakojolea kichwa au mpumbavu.
Mimi sina mama kuma mama yako wewe choko.
Jamani, mimi siipokea picha Emi, sijui sura ya Emi. Emi hata niuliza maswali. Emi kuna ushahidi ambao nilimtumia, kuna ushahidi ambao nilitumia Emi na akausikiliza kweli. Hata Emi alishangaa kwa sababu hata Emi si Emi mwenyewe anajua mimi sina sura ya Emi. Si uongo. Mimi hata Emi hajanitumia picha zake. Mimi sijui maswali ya Emi. Sasa sijaiona hata sura ya Emi. Kwa hivyo
Shuka hapo, Trump, shuka hapo, hapa sio sehemu yako ya kuongea mbaya. Twende kwenye live zetu.
Nenda wapi Tanzania wewe choko, lilalo na babake na wanu shoga wewe. Mamake nini si ndo wale wale choko. Dr. Harris, hii issue iko deep sana. Inabidi tu calm down. Hii issue ina vitu vingi. Yaani hii issue ili tuisolve inabidi kuna Trump ndo mtu ndo position kubwa Trump. Yaani Trump ndo mtu ambaye anajua kutoa ukweli wa hichi kitu.
Dr. Harris, hebu acha kuharibu harakati, hebu achana nao hao, achana nao hao.
Dr. Harris, fungua maiki. Dokta, nakuaminia sana dokta wangu. Dokta wangu nakuaminia sana.
Niliumia sana wakati wakiwa wanamdhalilisha.
Alafu msomi mwenye degree. Hebu zuia kwanza kupandisha watu wa upande wa pili. Nakuomba Dr.
Sawa,
Harris, nataka niongee naye dakika 2. Zuia hao watu upande wa pili.
sawa,
Hao watu wanatukana sana. Sababu watu wengine tulishazoea matusi. Kwa mfano mimi napenda matusi, alafu mimi napenda ligi. Wewe unanijua hata pale Mwanza naweza nikasimamisha watu 50 peke yangu. Wewe unanijua. Ile Lumumba nzima itasimama pale. Sijaanza leo mimi kubishana na watu. Haya mapumbavu pumbavu haya ni matoto madogo sana. Yote nayazaa kwanza, majinga jinga yote haya. Yaani wewe Misomisondo yuko wapi? Dogo Pattern yuko wapi? Misomisondo umepigaje hapo? Unamkumbuka Dr. Harris?
Namkumbuka.
Unamkumbuka?
Yes.
Kuna Mtanzania anamuongelea saizi Misomisondo?
Hamna.
Dogo Pattern kuna Mtanzania anamuongelea saizi?
Mimi napiga nondo.
Ndorobo na samani kidogo sana.
Hiki kitu hebu hiki kitu kisitupotoe kwenye line. Hii kitu Dr. Harris, wewe unayo namba ya Uhuru, Dr. Harris unayo namba ya tena Uhuru wa kabila lako, unayo namba ya Emi, unayo namba ya Trump. Hebu jiiteni kwenye WhatsApp call, wewe, Uhuru, Trump na mwingine utakayemtaka, kwa sababu dokta najua wewe utaunganisha hii kitu utaimaliza. Usiwape faida hapa. Watu wengine wanakuja hapa kuchukulia kiki, wanakuja kuchukulia kiki. Sisi hizi tuna mambo ya kusonga mbele huko, tumeshaiparalyze CCM huko, hiyo sasa hizi wanajinyeanyea hadi wanaenda kuomba misaada Misri. CCM wanaenda kuomba misaada Misri, ina maana tumesha paralyze kutoka Denmark mpaka kwenda kuomba msaada Misri. Jiulizeni kabisa, hawa watu wameishiwa. Kwa hiyo sisi hapa tupo katika kuparalyze hawa watu ili watoke madarakani, na tunafanikiwa kwa sababu sasa hivi wameshaonyesha dalili ya kufeli. Tanzania tangu lini kaenda kuomba misaada Misri? Spika wa bunge kaenda Algeria, kuna misaada. Watanzania wanabebeshwa mavi na Wachina, alafu mtu inakuja hapa kuanza kuzogozogo. Kwanza hawa wote wanaokuja hawawezi kujibu hoja zetu zaidi ya kuwataki maisha binafsi ya mtu. Maisha binafsi, mtu akikuataki wewe weka vema kwamba umeshinda. Mimi ni mtu hai, najua mimi ni mwanaume. Wewe watu wataki maisha binafsi, njoo niue, ndio utanimaliza. Ndio maana wanawake wana usemi mmoja wanasemaje, mimi nahitaji mwanaume anayepumua tu. Ukimwona mwanamke anasema nahitaji mwanaume anayepumua tu, anamjua umuhimu wa mwanaume ni nini. Dr. Harris, wewe ni msomi, tena msomi mwenyewe kabisa. Tena hapa nadhani unatuzidi wote usomi. Wewe ndo namba moja. Yaani wewe ni Tibaijuka wa hii line, ya hii live hapa. Wewe ni Tibaijuka. Una elimu iliyotukuka, bonge la msomi. Hawa wanaokuja kuja wengine wote ni bure kabisa. Wewe ni bonge la msomi, mimi nakujua. Kwa hiyo hebu limalize hili tatizo kisomi, kwa sababu umeshaona hapa wachawi wameshaingia. Chukua namba ya Uhuru, chukua namba ya Emi, chukua namba ya huyo Trump, tafuta na mwingine ambaye unamuona wewe ni wa muhimu, pigianeni WhatsApp call, mliamalize haya. Msiwape hawa faida, kwa sababu saizi watu wanataka kutoka kwenye kiki, tuwasahau. Watatoka kama kina Misomisondo. Kwa sababu nini? Ngoja nikwambie Dr. Harris, Watanzania wanaohitaji haki saizi ni wengi sana kuliko hawa wauaji, ni wengi mno. Ukitaka kujiuliza Watanzania ni wengi, angalieni michango ya tone tone ya bukubuku. Achaneni hizo hela, hizo hela mnazoziona zinachangwa kwa Chadema milioni ni bukubuku 500, kwa sababu mtu akipeleka muamala wa milioni 2 atakamatwa, atakayepeleka muamala wa milioni 3 atakamatwa na hii serikali. Ndio maana hii miamala 10,000, 15,000, laki mpaka 500,000 inakwenda tu vizuri. Kwa hiyo hawa Watanzania ambao ni maskini waogope mno. Ndio maana hata ukienda kwenye comment za yule mzee aliyesema kwamba tone tone eti ni kutakatisha hela, nendeni mkasome comment. Yule mzee aliyesema kwamba
Edi Cruz nimekupa umoderator hapo.
sasa mimi ninachosema hawa watu walioasi mapambano, ndio maana leo tumerudisha nani hivi. Dr. Harris, una habari Messi amerudi timu yetu?
Habari ninayo kabisa ambayo ya kutosheleza kabisa.
Una habari tumerudisha Messi?
Yeah.
Alafu una habari saizi sisi tumetoa Kibu Dennis.
Sawa.
Eh?
Unajua kwamba nimekuweka kwenye umoderator hapo eh?
Ah, wewe kama umenipa moderator ni kama vile fisi umempa bucha kudadadeki.
Ndio nishakuweka hapo. Nishakuweka.
Nikisha nyamaza hapa nasafisha kijiji.
Weka hapo na winga na wewe na kuweka na winga hapo.
Kudada. Kwa sababu mimi Nimeanza kutukanwa kwenye mitandao tangu mwaka 2001. Muulize Abdustino hapo, nadhani nimemuona. Abdustino wewe Mzanzibari huyo. Huyo ni rafiki yangu kindaki ndaki. Ananijua mimi nje ndani.
Albabu anaitwa Albabu, Albabu.
Albabu Stino ananijua nje ndani. Mimi ni mtu mzima kwanza hapa naweza labda nikawazidi wote umri. Msione naongea kama Yanki, lakini ni bonge la mtu ambaye nimeenda eji, lakini ninajua kila kitu. Hapa wamekuona wewe wakaanza kupanda, wanajifariji ili wapate chati. Sisi tulishaweka kapuni Misomisondo na Dogo Pattern. Sisi tunasahau. Nikisema Misomisondo na Dogo Pattern ina maana tumeshawasahau, ndio maana yake. Hawa watu wanakuja sasa hivi kwa ajili ya kupata chati tena, lakini wewe hata Dr. Harris, simamia elimu yako, simamia elimu yako. Tena wewe ni wakili, wakili msomi, simamia elimu yako, wakili msomi, unajua namna ya kuzuia hii mijadala. Wewe ni wakili msomi, watu wasipate sana ya time hapa. Safi Gwajima. Na afu nimepewa moderator jamani, nimepewa moderator. Nafunga maiki na anza kusafisha kijiji mmoja baada ya mmoja, na kwenda kudonoa pale juu,
Mamodereta mko wawili hapo, nimemweka Gwajima, nimemweka nani Winga, unasikia na hii Rama
na donoa pale juu. Ambaye unajijua sio, ambaye unajijua ni mpinzani wangu, kimbia.
Dok,
Unayejijua ni mpinzani wangu, kimbia.
Rama na nani Rama na Winga,
Unayejijua ni mpinzani wangu mimi. Sasa ameingia Sama mwenyewe, Sama Cliff Live ameingia, mzee wa nyundo.
yuko Sama na Winga hapo.
Tena nina t-shirt ninauza, mnaotaka kununua zinaitwa mzee wa nyundo. Anayehitaji hiyo t-shirt aniambie, itamfikishia kwa kwake. Mzee wa nyundo. Abdustino unanijua? Stino, Stino unajua upo hapo. Huyu hapo Stino ni rafiki yangu kweli. Mmeshamuona Stino ananikaangia kunguni? Nani ameshamuona Stino ananikaangia kunguni? Pamoja na kuwa sio mjaji wa live, ananijua. Hao wengine ni watoto wadogo sana, eti wewe utashindana na mimi. Mimi nimeanza harakati mwaka 2005, wananijua wote kuanzia Dar es Salaam wapi mpaka shule ya Uhuru. Peleka picha yangu kwa Mwaipopo, peleka kwa Mazinge, peleka kwa nani, shule ya Uhuru pale mimi napiga debe, shule ya Uhuru pale mimi nabishana pale, bado nabishana mambo ya bado ya Yesu ni Mungu.
Ambaye jamani, Lucky Dube huyu, Lucky Dube huyu ni Trump huyu, piga nyundo. Lucky Dube huyu,
Trump mwache. Unajua Trump mimi namjua Trump ni chizi tu.
Lucky Dube huyu, piga nyundo Lucky Dube huyu.
Katika watu ambao wameondoka kwenye harakati sikiliza, sikiliza, katika watu ambao wameondoka kwenye harakati, katika watu ambao wameondoka kwenye harakati, Trump sio mzima, anakunywa pombe sana.
Mwache, mwache, mwache. Yaani huyo chizi fresh, chizi fresh, mwache.
Hawa wengine wanaoingia kwenye mkumbo wa Trump, tandika nyundo kama yupo hapa, piga nyundo. Trump tumemwacha kwa ajili ya kuja kusuluhisha hii kesi yenu. Mimi siijui hii kesi, naona tu maugomvi ugomvi, sijui. Lakini mimi kwa sababu umenipa mamlaka, asante sana, asante Mungu. Nazima maiki, kimbieni wote mliopo hapa. Anayejijua apendwi na Sama, kimbia. Gwajima upo na wewe umepewa mamlaka.
Naam, naam. Mamlaka mimi ninayo, mimi nilimwomba Dr. Harris mapema.
Haya, tuanze kazi, tuanze kazi. Endelea Harris, tuanze kazi Gwajima, kazi, tunaanza kazi.
Dr. Harris, naomba nimuulize host.
Ale, 1 2 3 4, piga manyundo.
Dr. Harris, samani, narudi kwenye mada ambayo tunataka tuimalize. Dr. Harris, zumuni ya kufungua hii live mimi nimeielewa na ulimpandisha niko toka umefungua live toka watu wako watano sijui mimi nikaingia hapa. Umempandisha Uhuru, ukampandisha na Trump kusudi mzumuni kumaliza huo mzozo. Lakini sasa mimi nachokuuliza Dr. Harris, samani lakini samani kakaangu, maana wewe unaweza ukawa kakaangu au babangu, umenizidi sana. Huyu nani huyu nini anaitwa nani huyu Kijazi sijui nani anajiita nani huyu Mpemba
Mbunge Kibajaji, Mbunge Kibajaji.
mbunge Kibajaji. Sasa huyu mbunge Kibajaji ulikuwa umempandisha hapa juu, umemwacha na anafungua mic anaongea ili iweje? Mimi swali langu hilo tu, kwa sababu hahusiki na lolote katika mada ambayo umenani.
Huyo mbunge Kibajaji kwanza alipanda mwenyewe, nilivyoona anatukana nikaamua kumshusha na kumpiga block, kwa sababu nishawaambia kabisa hii live yangu mimi mambo ya matusi sitaki. Kwa hiyo anakuja hapa anaanza kutukana matusi ya CCM hapa. Sisi hatutaki hizo mambo hapa.
Salama, live iko salama, nimekagua watu wote 139, tuko salama. Unaweza ukaendelea na mjadala, tuko salama. Atakayeandika comment, hata Ukikosea herufi tu, ulikuwa unataka kuandika nini ukakosea herufi ile nini, mistake ya keyboard, umekwenda na maji. Dr. Alice, live yako iko salama mpaka dakika hii. Winga, angalia sana huku chini. Sisi tunadili chini. Alice endelea. Sisi tu yani mimi na Winga tunapiga manyundo tu. Nani Dr. Alice angalia. Mimi nazima mic.
Mada
Lakini nimeshakagua watu wote 137 tuko salama. Tuko salama kabisa. Tuko mikono salama. Ila naanza tena upya. Winga, tufanye kazi ya maana. Yaani wewe nakukabidhi upande wa Mbappe, mimi nakaa upande wa Olise. Tunamaliza kazi. Tunaanza. Nipe sana mapande. Usiache kunipa pasi za kumalizia goli.
Osti, naomba nimalizie kuongea alafu tanani au
Ongea, tunakusikia.
Haya, sasa mimi nilikuwa nataka nisemaje, sijajua kama unataka kuendeleza huo mjadala wa
Huo mjadala ushaisha. Hapa ndio tunaingia kwenye mada kamili sasa. Mjadala wenyewe ushaisha huo.
Okay.
Hamna, wewe kusikia nimeshasema watatafutana inbox, watafungua WhatsApp call.
Huo ushaisha huo, haupo. Alafu isitoshe,
Watafungua WhatsApp call. Hapa piga nyundo.
alafu isitoshe pia unasikia nani ndugu yangu Sei?
Piga nyundo hapa. CCM wameiba bilioni 748 kwenye shirika la ndege.
Sei, nasikia Sei?
Wewe endelea na hiyo.
Mjadala kwanza, nashukuru Mungu kwanza umejibiwa. Huyo Trump kaja hapa kajibu mwenyewe kwamba ye, nimemuuliza swali moja, wewe ulishai kukutana na Uhuru uso kwa uso? Akasema hajawahi kukutana na Uhuru uso kwa uso. Kwa hiyo kesi imeishia hapo, yaani kesi imeishia hapo. Kwa yale maneno yake alikuwa anaongea kule kwamba alishai kukutana na Uhuru ni uongo. Kwa hiyo ina maana kesi imeishia hapo hapo, haiendelei.
Basi sawa, tuendelee tu focus.
Sawa.
Mimi jamani nataka
Basi endeleeni jamani, endeleeni. Mimi naenda kwenye gari kidogo dakika chache, lakini endeleeni hapo.
Okay, sawa. Mimi ngoja nimalizie maana yake niko muda mrefu hapa.
Kiongozi Kiongozi Saidi, samani ndugu yangu.
Nataka
Nimefika sasa hivi hapa nataka asante, nataka niweke hoja, lakini kuna wasenge.
karibu karibu DJ.
Mimi nataka research tokea leo. Kuna wasenge wako pale Mbezi pale. Mbezi Magufuli pale. Wale askari pale, askari yani askari wote pale wasenge sana pale. Hakuna askari yoyote pale, wote pale wasenge.
Hebu ngoja kwanza.
Wajue mpaka
Ngoja kwanza. DJDM subiri kwanza. DJDM subiri kwanza. Naombeni kitu kimoja ndugu zangu. Naombeni matusi yasisemwe hapa. Tuheshimiane kidogo.
Nimekuja kupata taarifa baadaye, tulikuwa tunaongea naye kwenye simu, kumbe yeye ameweka live, mimi ndio nilikuwa nasikia kwenye live. Umeona, lakini mimi sikupanda kwa Dina, sijawahi kupanda pale. Akajieleza yote, akajitetea, na alikuwa mpole, alikuwa calm kabisa. Watu wamekuja na ukali nini, akajieleza, akajieleza, akaomba msamaha kuhusu hilo la kwamba Samia, Recho unamjua maneno yake, akasema mimi nawaambieni ukweli, huyu Samia afiki 2027. Akusema tumwachie kwamba yeye ndo atamtoa hiyo 2027, akusema hivyo. Mimi nao clip zake zote nimerekodi yote.
Alisema Winga alisema kuna live ingine alikuwa anahojiwa pia na kaka mmoja akahojiwa akasema hivyo hivyo, niachieni mimi.
Akusema Kwamba tumwachie yeye.
Ndio.
Mimi nimemrekodi na clip yake akusema
Hiyo kauli sio leo tu, Hiyo kauli hata kwenye video yake aliyoitoaga ile siku ambayo alikuwa anawaambia watu wasitoke, aliongea hivyo hivyo, akasema kwamba mimi ndo nitakuja kuikomboa hii nchi, mimi ndo nitakayemtoa Samia.
Alisema
Kwa hii na leo anapoongea, hii ni mara ya pili.
Lakini
Kwa hiyo yule tukaelewe kwa tahadhari tu.
Dasaudi, mi ngoja niwaambie kitu kimoja. Huyu Recho kwanza tujue kabisa Recho akili zake haziko sawa vizuri sana. Hebu tuachaneni naye tu focus na issue zetu.
Yaani ni hivyo, watu wajue tu Recho kiakili wamchunguze vizuri.
Anatupotezea muda tu.
Yeah. Ni kukaa naye kwa tahadhari.
Tu focus na issue zetu.
Yaani yule
Nataka
nilikuwa na tahadhari naye.
embu nani kaka Winga, yani Recho alishazungumza na alitudisappoint sana kipindi ambacho tuko tunamhitaji sana sisi kama mwanaharakati mwenzetu, lakini Recho sio mtu kabisa wa kumkaribisha, yani huyo sio mtu kabisa, kwa sababu
Tunamhitaji kwa nini?
Yaani
alishaulizwa eh?
Tulikuwa ngoja ngoja ngoja, usiseme tulikuwa tunamhitaji.
Kipindi hicho yani kwa kipindi hicho.
Tusiweke wote tulikuwa tunamhitaji. Wewe sema nilikuwa namhitaji, sema kwa nafsi yako. Sisi tu watu.
Okay, sawa, okay, sawa, okay, aya, okay, sawa, dada Mwantum, sawa,
Damana
Tusianzishe maugomvi tena.
lakini nilikuwa nasemea
Damana sikiliza.
Tuachaneni naye, tu focus na issue zetu.
Damana sikiliza.
sawa, yani mi nazungumzia kwamba yani Sawa, mi nachozungumzia ni kwamba yani kwa sisi wote hapa tunahitajiana, si ndio? Sisi kama wanaharakati ndio ulikuwa nazungumzia kwa kipindi hicho, kila mtu anamhitaji mwenzie kwa sababu wote tunapambania kitu kimoja, au hapo nimekosea nini? Yaani kwamba wote kwa wakati tunapambania kitu kimoja. Kipindi hicho yeye alienda akaenda kuzungumza, akaturudisha nyuma sisi tulichokuwa tunakitaka.
Kwa kiukweli hapo upo sawa, tunahitajiana si wote kwa hicho kipindi.
Kwa hiyo kwa maana ya kwamba yani ehe, kwa maana ya kwamba huyo sasa hivi anatakiwa asipewa, yani hata akisema anaomba msamaha akae backbencher hivyo hivyo azungumze kivyake vyake, maana kweli hiyo kauli amezungumza sio zaidi ya mara moja kwamba mniachieni mimi Samia nitapambana naye, nitapambana naye mimi na amalize 2026. Amezungumza tena, alikuwa anaulizwa kwa nini uliofanya na haraka ulisema kwamba watu wasitoke waandamane, na wakati ulishasisitiza watu waandamane. Oh, mimi niliwaonea huruma watu wasije wakauawa tena. Kwa hiyo akaambiwa haya, sasa hivi una mkakati gani? Mkakati nilionao watu tu waniachie mimi, Samia nitapambana naye. Hiyo kauli sio mara moja, yani huyo hatakiwi kupewa kabisa hiyo nafasi kabisa.
Unasikia nani Shalon, ipo hivi, nataka niwaambie kitu. Kwanza yule binti yeye alikuwa anafanyaga harakati zake peke yake. Umeona? Kama amerudi, mwambieni apambane peke yake, asije huku kwetu. Mwana anatafuta famous. Alafu kingine, muwe makini. Kwa nini mtu anayewasaliti mnamkumbatia? Yaani nyewe mjui usaliti ni kitu kibaya, eh?
Anayesaliti munamuunfollow. Kila anayesaliti tunamuunfollow.
Mtu ambaye
Hakuna kumpa mtu umaarufu wa usenge hapa. Kuma la mamake. Pumbavu mmoja.
Mtu akisha saliti jamani,
Yule pale Sesi ambaye watu wanajifanya wao hataki kumuongelea. Mimi nilikuwa namfuatilia vizuri sana tu. Aliwahi kusema mwenyewe kwamba mimi sasa hivi mambo ya harakati yamenichosha, amenishinda. Akaanzisha zake live za mapenzi kuwakonektia watu mapenzi. Mara akaanza kupanda kwenye live za kina Boke. Mara watu akaanza kuwatukana wanaharakati. Huyo Sesi ambaye leo alikuwa anakumbatiwa leo. Eh? Lakini mimi nikawa mkali, watu wengine nashukuru Mungu, wengi walinielewa, lakini kuna wengine wanajifanya vichwa vigumu, hawaelewi. Na mimi pointi yangu kubwa iliyokasirika.
Saudia, unakumbuka?
Eh, sasa pointi yangu nikaja kuona
Nuru ndo alikuwa anamtetea.
ndio hicho kitu kilichonikera.
Akipiga nondo, Recho anakatisha katikati. Kwa sababu gani? Anataka asiongee kile kitu cha ukweli. Kuma la mamake.
Ya kweli hawa watu wanaojifanya baadaye wanatukana wanaharakati, wanajifungulia vilaibu vyao huko, baadaye wanajirudisha tena. Tuangalie kwa jicho la pili na la tatu. Leo hii unamwona mtu anajirudisha tena kwenye harakati, anaomba kupanda juu, anataka kujifanya yeye ndo anajua kuongea, anataka kuona si wengine wote wapumbavu.
Mimi jamani,
Na mtu mwenye jamani, watu wenye misimamo tu,
Nikikuta live amepandishwa msaliti wa aina yoyote, sipandi hiyo live, niwaambie ukweli.
yaani watu ambao hawana misimamo kwa sasa waekwe pembeni, wakafungue live zao huko, wakafungue live zao huko na watu wao.
Msaliti wa aina yoyote panda, sipandi hiyo live. Lete usenge.
Akatazwi mtu kufanya harakati, lakini kama ukishajijua we ni mnafiki, ni mzambiki, kaa pembeni, fanya harakati zako huko, usijihusishe na sisi hapa. Lakini leo mtu kashafanya unafiki wake, kashatutukana wanaharakati we, kashaenda kwa wale wasaliti wale mbuzi kule, kashaenda kule, washaungana ungana viela, ameona vile viela alivyopewa kule vimeisha, anataka kujirudisha huku. Na sisi tulivyokuwa mapoyoyo, mtu anajirudisha huku, anapokelewa tena tena kwa ukubwa, karibu karibu, anapewa na moderator, anawekwa pale. Ah, so kweli, kwa namna hiyo hatutofika. Hatutofika. Hayo mambo sasa hivi tuyakatae kwa pamoja, na acheni unafiki na nyinyi mliokuwa hapa na wenyewe wote wote niwaambie, wanafiki wote mliokuwa hapa na mliokuwa huko chini kwa comment section, wote wanafiki nyinyi, wanafiki wakubwa.
Kanyaga, kanyaga kinga, kanyaga.
Yaani ni wanafiki mbwa, sijaiona. Mtu mnamwona anakuja pale msaliti, anapandishwa juu kule kwa Nulbas, watu kimya, hamna hata mnaloongea, hakuna hata mtu chini kuongea chochote, watu kimya. Hebu acheni huo unafiki, tuweni kitu kimoja. Kama mtu akileta mambo ya hovyo kapandishwa juu kule kwa kina Nulvazi, tushambulie chini kwa wingi. Hakuna kuogopa mbuzi yoyote sasa hivi. Huo ndo usenge mimi ambao nisioupenda huo na nyinyi. Mnakuwa wanafiki sana. Unakuta mtu mmoja tu ndo anzishe aongee, ndo akiona swala ambalo sasa hivi ni mbona hii ndo kama mbona imekuwa kweli, ndo unaona watu ndio ndio, mwanzo mlikuwa wapi? Eh? Yaani mpaka mtu mmoja ajitoe kafara. Tunashindwa kujitoa kafara wote kwa pamoja, kwani tutafika? Acheni unafiki kuanzia comment section mpaka mlokuwa juu, wanafiki wote, na kama mtanichukia na mnichukie kulala leo.
Uache hizi tabia, tuna tabia mbovu sana. Watu tunaona maovu, watu mnakaa kimya. Eh? Kama vipi kama unashindwa kuongea basi tuendane hata tufatane DM huko jamani. Mtu fulani mnamuona, hebu tumkataeni, tumkataeni, tunamkataa wote kwa pamoja. Lakini watu wanajifanya kimya, wanamsubiria mtu mmoja aongee ili huyo mmoja apate ubaya, aonekane ana roho mbaya. Kama mimi hapa, mimi ndo naonekana na roho mbaya. Kila anapopita yule anajifanya huyu dada ana roho mbaya, huyu dada ana roho mbaya. Tuwe wote wa kweli, tuwe wote wa wazi, tuwe wote tuna msimamo mmoja.
Ukiwa na roho mbaya kwani namsumbua nini? Ukiwa na roho mbaya
Watu mnakuwa na umbea umbea na unafiki tu, vitu vya ukweli mnashindwa kuwa na misimamo. Mpaka mkiona mtu baadaye kaamua kukupasua kabisa sahani zote, kaamua kumwaga ugali na mboga, watu ndio mnaanza kusimama.
kanyaga kanyaga huko kumanina zao kanyaga.
Tuwe wote na msimamo. Kama kitu tunakiona ni kitu ambacho hatukipendezi, ukiona comment moja chini pale inaonyesha ah, hii mbona sio sahihi. Kama na wewe unaona kweli ni kweli unaongea lugha moja na mtu, fatisha chini na wewe comment yako. Mwingine anafuata chini, mwingine tunakuwa pale yani vurugu mpaka alompandisha mwenyewe anajuta. Lakini mtu kimya kimya, yani watu kimya hawajali chochote. Sio kweli, hatuwezi kufika kwa namna hii. Kama hapo Recho kaja, watu wote wanashangilia, kimya, hamna hata alotoa nini. Mimi nafika, maana mimi nimefika nimechelewa, nilikuwa nimelala. Naona Recho juu, nikasema kuna nini hapa? Mbona huyu karudije huyu? Nikataka nipande. Kwanza niliomba request sikupewa kwa sababu vyumba vyote vilikuwa full. Na ningepanda pangekuwa pabaya, maana niliomba request sijapandishwa. Maana nilisema hapa nikipandisha naingia na moto.
Wewe na mimi nime request pale chini kuma la mama yake, nilikuwa nataka nitandike nikamkanyage mpaka sasa.
Basi ikanibidi nitulie, nikakaa chini nikasema acha nisikilize. Kwanza nilikuwa nishaandika bonge la comment pale nitupie. Nikasema ngoja nitulie, nikalifuta, nikaandika jingine la pili, nikalifuta, nikabaki naandika viemoji vya kucheka. Nikasema ngoja nisikilize huu uhondo upoje. Ndo baadaye ndo nasikia oh, Recho sijui alivyokuja Sabri sasa. Sabri ndo akamwaga mpunga pale, wa akayamwaga. Nikasema asante, bora. Bora Sabri ulivyoyaleta. Mambo naye mwenyewe akashuka kwanza. Sijui kashukia nini. Acha watu wakuulize. Tuweni kitu kimoja. Tuache mambo ya unafiki na uselfish. Mimi nawaambia. Ya hizi harakati hizi kama watu tusipoacha mambo ya uselfish na unafiki hatuwezi kutoboa. Tutaendelea kila siku kuonekana kama mataila. UVCCM kuta wanatutukana kwa kwenye live zao. Unakuta kwa wachache lakini wanapotushambulia, he, so poa.
Da Saudi, mi naomba niwaambie kitu kimoja wanaharakati. Wanaharakati, mngejua vitu ambavyo vinaendelea huku chini, yaani hata tusingepanda hapa tukawa na muda wa kugombana. Ukweli ni kwamba vitu ambavyo vinaendelea ni vigumu mno, yaani ni vigumu, ni vigumu ambavyo havielezeki hata dakika moja. Kama mnakumbuka, mimi sikuwepo hapa kama wiki moja ambayo wiki moja nyuma, mpaka sasa mimi siko nyumbani kwa sababu mimi nimekamatwa, nimekaa kituoni siku 3, lakini sikuja kusema hapa kwa sababu niliogopa kuzua taharuki, na nimerudi na naendelea na movement kama kawaida, lakini watu tunakuja hapa tunakaa, tunapata muda wa kugombana,
Unaona? Alafu wewe Mrs nani wewe sijui wewe mbwa we kuma la mamako kila unapopumua we kuma mamako. Nenda kafile na babako mzazi.
tunajibishana.
Msenge baridi wewe.
Mngejua vitu ambavyo vinaendelea,
Shaloni, mtandao wako tena umeanza kusumbua. Shalom, shalom.
Ongea kitu kimoja, hakuna kulazia damu. Mtu yoyote akiwa msaliti ni msaliti. Yaani mtu ukiona ameongea maneno ya kisaliti, alafu wewe ukamsapoti yule mtu, wewe ni adui yangu, kuma la mama yako, nakwambia na mapema tu.
hata
Yaani hakuna msaliti ambaye anawekwa eh?
Unasikia? Unasikia Damwana? Damwana unasikia?
Eh, naambia
Uwe na misimamo mikali. Msaliti asirudi akachekewa. Msaliti akishasaliti.
never, never, nishasema never. You understand me?
Akishasaliti.
Never. Yaani mtu akishasaliti ujue huyo mtu anakuja kutuchoma kwa mamake.
Na watu wanaotudisappoint, watu ambao wanatudisappoint tumejifunza ndio hawa kaka zetu hawa wakubwa ambao tunawaheshimu, hawa ndio wanatudisappoint sana.
Yaani akishasaliti mara moja, ujue huyo mtu anakuja kutuchoma, anakuja kutuchoma, anatafuta information za watu ambao amepewa hela atafute information za watu fulani. Recho amekuja kutafuta information za watu fulani. Nakwambia ni ukweli.
Kupata muda wa
Stop it.
Yani ni hivi, umesikia?
Can you stop it?
Haina haja ya kushambuliana na Recho, ushaona?
Mnajifanya nyinyi mnajifanya nyinyi mna roho za Mtume Muhammad, yani mtakufa kama dagaa.
Mimi sio yaani kitu ambacho mi naweza kusema, umesikia Damwana? Umesikia Damwana? Umesikia Damwana?
Mm.
Haina haja ya kushambuliana na Recho. Kama kaomba msamaha kiubinadamu, hamna kwa sababu kuna kitu tu kimoja tu ambacho Recho hakukifanya. Angekifanya hicho, kwa kweli mimi nisinge, yani ningekuwa na vita. Hakuwahi kutamka kama nimetoka kwenye harakati, nimejitoa. Hapana.
Yeah, that's the reason.
Na hata hapo
That's the reason. I said we have to avoid her.
hiyo ndo kidogo kidogo kwa eh,
We Saudi unasikia? Saudi unasikia? Nataka niwaambie kitu. Nyie hamjajua akili ya Lecho.
mm.
Lecho ana kauli ambazo hazifai na hazina maana. Unajua anasemagaje? Nyie niacheni mimi. Kimama ataondoka.
Ehe.
Yeye anaweza kamuondoa. Yeye anajiona ni mwamba sana, anaweza kamuondoa kimama.
Hiyo hawezi, yani asitutoe sisi kwenye mfumo. Hiyo yeye kusema muondoe kama yeye hawezi, asitufanye sisi tukaacha kupambana na hili jambo eti tumwachie yeye, alafu mwisho wa siku yeye mwenyewe akatulia kimya, hatuwezi. Yani hapa cha muhimu ni hivi, Recho, kama wewe unasema utamtoa huyo mama, sawa, utakuwa umefanya jambo vizuri sana, ila usitukataze sisi.
Hawezi bana.
Yani wewe tu we eh.
We Saudi sikiliza bana. Saudi sikiliza. Nyie kuna vitu vingine hamuelewagi. Lecho ni kama vile Trump. Kama unategemea Trump akusaidie kumtoa kimama utasubiri. Kama unategemea Lecho amtoe kimama.
Ndio maana nakwambiaje, mtu kama huyo ina haja kubishana naye. Kwani ubishane naye? Yaani akasema atamtoa huyo mama.
Cha huruma. Nikuulizeni, ngoja ngoja ngoja, nyamazeni, nyamazeni. Saudia, nyamaza. Nyinyi wanaharakati mnaweza kuacha huruma? Mwache huruma, mwache huruma. Saudia, una huruma sana, ona wahurumia sana hao ndugu zako, achana na huruma.
Ah, hapana, yaani mimi nilitaka hivi, tusikuwa tunaendelea ku
Mm-mm. Hiyo pesa yako bwana, wapeleka watoto wakala ice cream, wakale nini, wapeleke trampoline, wapeleke wapi, wapeleke wapi holiday, uenjoy hela yako, achana na wanaharakati hawa, ni mabumunda.
yaani Damwana, ngoja.
Yaani nikikusikia umetoa tena pesa ya mchango, we na mimi sio dada yako tena, tumeshamalizana,
Usijali, mimi mwenyewe sitaki hata wewe mwenyewe utoe, maana wanatupisa off sana
tumemalizana, sitaki kusikia hizo habari hizo. Peleka watoto wako McDonald, peleka KFC, wapi waka enjoy hiyo hela.
kwa kweli.
Unawasaidia watu ambao wanakuja kutugeuka, eh?
Sasa hivi kwa kweli tumejifunza, tumejifunza
Yaani sasa hivi tunasaidia watu ambao wanakuja kutugeuka, yaani wanageuza table wanaiweka chini, alafu miguu inakuwa juu.
kwa kweli. Yaani hapa kitu
Na sisi bado tupo tu wendawazimu, bado tunawaongelea wajinga.
ambacho mi naweza kusema Damwana, yaani mimi yaani
Stop talking about these people. Hatuongelea hao watu tena, hakuna kutaja majina, hakuna kutaja nini, hakuna nini, wapotee hivyo hivyo kama walivyopotea.
yaani Lecho kama anasikia, da Lecho kama anasikia, yeye afanye harakati kama jinsi alivyokuwa anafanya, yupo kwenye live yake, aliendelea kwa sababu hakuacha tangu ile siku alivyokataza watu Sabasaba, ilituumiza sana, lakini nilikuwa namuona bado anaendelea kupambana na Bimsumi. Kwa hiyo yeye aendelee, lakini huku kwetu kutaka kumpa ile power kama mwanzo, sijui Lecho kaingia, shukani kiti.
Mi nataka mwanaharakati wa aina yoyote asimsapoti Recho.
Ah,
Mi nimesema hivyo.
yani afanye harakati zake, ila aachane na sisi.
Ukimsapoti Recho, nikikukuta unamsapoti Recho, we ni adui yangu, sababu Recho ni mnafiki.
Yani Damwana hata usisumbuke na Recho. Recho yeye afanye tu, yani kama yeye kaomba msamaha sawa, tumekusamehe, lakini fanya harakati zako.
Dada sikia kwanza. Sikia kwanza dada Saudi sikilizeni bana kwanza. Nyie kuna vitu mnafanya hamfikiri mbali. Hivi unajua kuna mtu anakukosea ili baadaye kuombe msamaha. Unajua hicho kitu?
Sasa si ndio maana nasema kuomba msamaha hamna shida, lakini afanye mambo yake.
Ah, msamaha gani? Mwambie hivi basi, mwambieni hivi Lecho, mwambieni hivi Lecho. Yeye apumzike, atuache sisi, apumzike, asije kuwa na
Hapana, kupumzika ni swala ambalo halitowezekana.
Kashazeeka atulie huko, kashazeeka atulie huko.
Yeye afanye, yes, anafunguaga live Zake afanye kule kwenye live zake.
Asiletee stress zake za nyumba yake hapa hapa kwenye harakati kwa mama yake.
Mimi ukishasaliti tu, nafasi yangu hauipo tena.
Yani yeye aendelee, yes, anafunguaga live zake, asichoke, aendelee. Hatuwezi kumwambia eti aache, kwa sababu mwisho wa siku kama kweli ana nia ndo tutamuona hapo, lakini ile kuja huku kwetu ile kumpa tena ukubwa kama mwanzo, hicho kitu ndo mimi ambacho nakikataa, sio yeye tu, kwa watu wote, hata mimi kitokezea nimefanya upuuzi, nikija hadi eti ile najirudisha tena, mnitupe tu huko tu, mniambieni tu tumekusamee, lakini fanya mambo yako, hicho ndo cha msingi.
Kwani
Lakini kitu ambacho mimi kinaniuzi na ndo hichi kitu ambacho alikifanya Nurvazi, japokuwa anajifanya hana kosa, lakini ni kosa amekosea, eh? Utamrudishaje mtu ambaye anatusaliti, mtu ambaye ametutukana wanaharakati wote, anatuona sisi kama wasenge, alafu unamrudisha eti kisa akakuomba msamaha? Sasa msamaha kitu gani, eh? Kuombana msamaha kawaida, unamrudisha tena, unampa moderator tena kwa mbwembwe, unamuita pale juu, kuliko hata sisi ambao kila siku tunabeba maumivu yako, hatujawahi kukutukana, hatujawahi kukukashifu, eh? Unatuona sisi wahovyo, unaenda yule alokutukana matusi kisa akakuomba msamaha, karibu karibu, unampa uspecial. Ah, hiyo kitu mimi imeniumiza sana sana sana, na jinsi haja
Hivi alikuwa dada Saudi alikuwa amepanda kwenye live ya nani?
Nani huyo sasa?
Ah ah. Sisi
Huyo Lecho
Lecho.
Ya leli huu kama ni leli huu
Ya Leilo.
Leli lu eh. Okay. Ya leli lu ndo alipanda.
Ah, basi hapo.
Jamani, themanini, habari zenu? Natoka hapa, nimeamka mida hii jioni, niko nyumbani.
Kumekucha. Eh.
Na kucha yake kumewaka.
Nataka
Niwaambie, nikupe warning moja kakaangu, habari yako ndu wote mko hapa na nimekuja hapa mimi mwanaharakati, ila Recho alichofanya simsapoti.
Tuko
Amefanya neno baya sana, ila amejidhalilisha. Dada mwana aliongea ukweli na Otto aliongea na huyu kaka aliyosema haruhusiwi kuwakubalika tena. Na huyo Nuruezi mnamwita huyo, mimi sijai kumpendaga kwanza, ana rombo ya mbaya naye alikuwa anataka tu kujionyesha, alikuwa anatafuta tu mtandao wajulikane.
Mrs. Vigo.
Ni kweli wanataka Sio kweli wanaharakati, mwanaharakati lazima uongee.
Okay, sawa.
Mimi nimeripotiwa mimi na bwana wangu mzungu kuwa tukiingia Tanzania tunakamatwa. Mbona wameturipoti? Mimi na bwana wangu ameshangaa, alicheka, afu ni Mswedish. Wajinga, hawana akili eh? Mimi mwenyewe nimeshawekwa picha yangu, mimi hata sijali na wala sina mpango wa kuja Tanzania kwenda huko. Mali zangu zote natunza.
Da Mrs. Vigo, ngoja kwanza, hapa ni kesi yetu ambayo tunataka kuinyoosha vizuri. Tunakupenda sana. Mute kwanza, tunataka tumalizane na hili.
Huyo Recho, tunamwongelea Recho hapa. Aliomba msamaha, malaya mbovu. Kwani aliomba msamaha?
Amna, unajua, sikiza nikwambie Mrs. Vigo, mimi kusema kweli sihitaji tukae tuanze kukaa kumtukana ku nini, hapana, haina haja. Yaani mi nataka tuende kwenye point, tuongee kama watu wazima, tuongee kama watu wazima, tuende kwenye point. Haina haja ya kukaa kumtukana, na hii sio kwa Recho tu, yaani hii kwa wanaharakati wote. Ushaona eh? Kwa wanaharakati wote, yoyote atakayejifanya amejitoa kwenye harakati tena bora kuna watu wanajitoaga kimya kimya, baadaye wanarudi, lakini kuna wale ambao wanatutoa tena kwa maumivu kama jinsi alivyofanya Recho, alafu baadaye wanajirudisha anaomba msamaha, alafu eti kisa kaomba msamaha tunaanza tena kumshangilia, tunampa uspecial, tunampandisha kwenye live zetu. Akija tena kama kuna watu juu, watu washushwe ili apandishwe yeye. Hivyo vitu hatuvitaki, yaani hatuvitaki. Kama wewe ni mpambanaji, basi pambana kwa design yako unaojua wewe, ila uspecial unaotaka kuutegemea tukupe, hatutaki, hatuwezi kukupa uspecial. Wewe fanya tu kwa upande wako huko, pambana kama unapambania nchi yako, pambania kwa design yako wewe, ila sisi huku kutupelekesha pelekesha, kutugeuza sisi kama makuku, kama kuku zako unatuzimwagia mchele tu unavyotaka, tunaenda yani unatuendesha. Unaona kuku vile anamwagiwa mchele kushoto, kuku amekimbia kule, unamwagia mchele tena huku ametoka kule mbio amerudi kule. Ah ah, Tutoke kwenye hayo maisha. Yaani hatutaki hayo maisha kabisa.
Alafu mimi sura yangu wanangu mzungu mtamkamata wapi washenzi wale? Alafu kitu kingine nilikuwa nataka kusema, mtu ukiingia kama unavyosema dadangu kwenye hii kitu usitoke mwanaharakati.
Eh.
Na mimi nimeingia kwa sababu ya Damwana, nampenda Damwana sana, namheshimu dada.
Sawa, Mrs. Vigo, naomba umute bado ili sakata ni refu hapa, wanaharakati hapa, yani tu vichwa vishabana. Wewe tulia. Wewe mpetipeti mshemeji yetu mzungu.
Okay, na mimi yani Recho ameniuzi sana yule malaya yule.
Mbembeleze shemeji yetu mzungu hapo. Mute kwanza, maana utatuvuruga hapa. Mute. Ah, hey, I say. Haya. Hapa jamani, yani hapa ni vitu hapa ni vitu viwili. Kwanza first ni sisi wenyewe wanaharakati kuwa na misimamo. Kama huna msimamo, wewe sio mwanaharakati na hufai kukaa kwenye hii nafasi. Kaa chini, tap tap screen, tuma makopakopa. Yaani hicho ndo cha umuhimu. Cha pili ndio hao wa nini hao? Hao wanaojitoa mara leo huku kesho kule, mara leo kesho kule. Hao wasitusumbue kichwa hata siku moja. Hao. Ametoka kaenda, nenda mwana kwenda, tokomea ulipoenda. Karudi sijui naomba msamaha, tumekusamehe lakini kaa pembeni, kwa sababu sisi wenyewe sisi sio Mungu. Hata Mungu mwenyewe katufundisha kwenye vitabu sameheni 7 mara 70, lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo amesema huyo utakaye msamehe kwenye maandiko, nendeni mkatafute huko. Hiyo sasa kama imetoka kwetu, na ukiangalia ukichunguza ni kweli Mungu paka akasema hivyo, kajionea yeye mwenyewe. Na ukimsamehe huyo mtu hakikisha usimweke tena kwenye zile nafasi ulizokuwa unamweka, unampa ule ukubwa, mtoe. Yaani wewe mwache tu kwenye ile habari salama mzima mzima, imeisha. Hakuna sijui ndugu yangu umesikia? Ah, hapa ilikuwa hivi. Hapa hakuna, futa hiyo. Yaani kuwa serious kwamba nimekusamehe lakini kaa kule. Ushaona hiyo? Hivi amsikiagi hizo story anasema nimekusamehe ndugu yangu lakini kaa kule. Fanya yako kule na mimi nifanye yangu huku. Hakuna mambo ya kushirikiana shirikiana kwanza kulambana lambana mitako. Hicho ndo cha msingi kilichokuwepo hapa. Sasa kazi kwetu sisi wanaharakati. Maana kuna wanaharakati wengine wanafiki humu. Ngoja usubirie atakapopandishwa live kubwa kule, uone atakaposhangiliwa. Niko pale mniite mbwa. Taona anaitwa. Karibu karibu dadangu kipenzi. Mumfollow hapo. Kazi tunayo sisi.
Unasikia Saudi? Saudi nataka nikwambie, atamkaribisha Lecho, mimi nitaruka naye. Maana naona wanataka tuletee usenge sasa.
Hiyo anajali.
Yaani mtu
Tena kule kuna kwa kama kuna mataira vile. Yaani inaendaga na yenyewe nashangilia chini.
nataka mtu
Karibu jamani. Yaani jamani wanakati tuna akili kweli muda mwingine. Mwaka tuna mambo.
kwa sababu iko hivi, unasikia Saudi, nataka niwaambie, kipindi Lecho anatutukana na harakati, hakuwa ameshikiwa bunduki, hakuwa amelewa, alikuwa anatumia akili zake timamu na simu yake na bando lake, na hakuna mtu alikuwa amempanikisha kwamba fanya hichi. Alifanya kwa matumizi yake ya akili, na hakuna mtu aliona kwamba amekosea, alikuwa sahihi kwa nafasi yake. Sasa hivi eti watu waje wamuone tena Lecho ni mtu. Jamani, si wengine hatuna tabia ya kukaa na
Jamani, jamani kakaangu, nakuomba msamaha, niongee kidogo, nikwambie.
tutafika pabaya.
Lecho ni malaya mbovu, ameshindikana huko Japani. Hata nyumba kukaa inaonekana ni mbovu anapokaa. Yeah. Ni mtu mmoja mshenzi, hata nguo anazovaa za kimalaya.
Vigo achana naye.
Na mimi nishamstukia, nakuomba nikwambie, nimemstukia long time kuwa huyu
Avigo,
Achana naye.
mtu
Vigo, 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 hayo mambo personal achana naye.
Sawa, haina haja.
Hayo mambo personal achana naye.
Haya ni haya, achana naye.
lakini amekuja kutugeuka vibaya sana mwishoni, ndio maana hiyo na hasira.
Sawa, kila mtu anaelewa, ndio maana tuko hapa tunaongelea hiyo.
Hayo mambo personal achana naye. Kuna mambo personal sipendagi kuongea.
Haya, achana naye. Kuelezea mambo ya nini. Kuna watu wanao ni wanaharakati wazuri lakini washenzi. Simu zao zimejaa vipochi manyoya vya watu. Yeye kashakuja kwa upole wake kakiomba msamaha, haina haja ya kuanza kukaa kumjadili negative. Sasa hivi ni tunamwangalia tu msimamo wake upoje, yeye afanye tu harakati zake, ila haya mambo sijui yeye fulani kisa ana jina kisa nini, kisa karudi kaomba msamaha.
Jina ni nini? Yaani mimi katika unasikia Saudi, Saudi watu wanashindwa kuelewa. Jina linatengenezwa tu jamani.
Eh, Kuna watu si ndo akili zao ziko hivyo, yaani ndo kuna watu akili zao ziko hivyo. Kisa mtu ana jina wanalegea tena.
Kaka Lasim ni aje? Lasim
Nilimwona je yeye kashuka.
Alikuwa hapo chini.
Nyie si mnani mute mimi kwa sababu naongea ukweli.
We sasa unaongea kweli, unaongea kweli, lakini hivyo vitu sisi ndo hatuvitaki.
Yaani shida wewe Miss Vigo, wewe unaongea vitu personal.
Yaani wewe unaingia sehemu ambazo sisi hazihitajiki hapa huko.
Unasikia Miss Vigo? Vitu personal hatutaki. Yaani mambo hayo ni mambo yake binafsi, si hatuyaingilii.
Lakini ametugeuka vibaya sana, ametugeuka yule mwanamke yule katugeuka.
Kwa sababu wakutugeuka kwenyewe ametugeuka. Wakutugeuka wenyewe ametugeuka. Ila hivyo vitu vingine ni
Tugeuka, ndo maana leo amekuja ameomba msamaha, amegundua alichokifanya kama sio sahihi. Ndio maana
Sitaki msamaha wake hata mbinguni nikienda kesho.
Yote mchekesha jamani.
Tena nikome kwanza. Hata msamaha wake hata mbinguni.
Sitaki msamaha wake jamani.
Sitaki Vitu alivyotufanyia tumekoma wenyewe, watu tumechoka, hata tumechoka.
Haki ya Mungu, huyo ndo Mrs.
Sitaki msamaha yule
Bigger.
Yaani
mwanamke akaombe kwao kwenye familia yake huko mshenzi.
kwani Miss Vigo Makaroti yeye ushamsamehe?
Haki ya Mungu walai.
Mimi sisamee watu ovyo ovyo mimi. Sisamee. Haya mambo yaliyotokea sisi yaliyotokea,
Huyo ameamua kumchomokea mtu.
tumepoteza mandugu zetu tarehe 29 Oktoba. Alafu mama mkwe wangu ndo amezaliwa huo tarehe 29 Oktoba, mama mkwe wangu mzungu.
Kuna mtu anajiita anaitwa Boke siku hizi anajipa jina CEO wa mchongo. Anakuambia anakuambia huna akili.
Makaroti, Miss Vigo, Makaroti umeshamsamehe?
Shauri yake amekuja na sudu huyo, atajaza wenyewe, anakuja na masudu. Unasemaje kakangu?
Makaroti ushamsamehe?
Mimi siwajua, anakuja na masudu.
We Kingi na wewe naye we kwenda kule we Kingi na we naye yani Kingi wewe katika mtu tumemweka kwenye mabano ni wewe. Jichanganye hivyo hivyo. Maana wewe naye hata uelewekage wewe. We.
Nasema hivi Miss Vigo, Boke ushamsamehe Boke?
Huyo Boke hajanifanyia chochote mimi, wala simsamehe. Mwenye namwachia Mwenyezi Mungu. Lakini hii ya nani ya kumsamehe huyu nani? Ulikuwa unatukana watu masaa 24, alafu leo unasema tukusamehe, alafu ulikuwa upande wetu.
Yeye aje, lakini ajue kwamba wanaharakati tuna akili zetu, sio machizi. Na kama kuna watu ambao akili zao ziko slow kuelewa, tutawaelewesha tu, tutawarudisha kwenye mstari wetu mmoja. Maana kuna watu ni wagumu sana kusoma vitu kwenye DMB mpaka afafanuliwe, oya, mpaka tumsanue, sanuka mwanetu. Kwa hiyo hapa tutasanuana tu, msijali. Kwa wale wanaharakati ambao kufikiria mara mbili hawezi, tutawasanua wala msijali.
Ametuumiza sana. Alafu anakuja kuomba msamaha, na ulikuwa unatukana masaa 24, unatukana masaa 24. Leo umepewa pesa hela, unakuja kugeuka.
Yaani hizo Unasikia Saudi, hizo tabia za kusamehe samehe. Ipo siku
Hizi ndo zinatukosti.
ipo siku kaungua na yeye atakuja kuomba msamaha.
Yule mbwa aba atembee uchi dunia nzima ndo nitamsamehe, otherwise sina msamaha na yeye mamae.
Mimi sitaki tena hii mambo jamani, mtaniua.
Aje mafungu mafungu dunia nzima ndo nitamsamehe.
Tena tuwepo na sisi tunaangalia pembeni, tumekaa pembeni tunaangalia. Kama tumekaa tunaangalia pembeni. Jamani, mimi sitaki ya mambo.
Ajitie vidole hadharani, labda ndo nitamsamehe. Apanue panu, anye mimavi, na atembee uchi barabarani.
Ila Miss Vigo, Bokes alikuwa rafiki yako.
Ndo msamaha.
No, sikuwa na urafiki naye. Mimi sikuwa na urafiki na wanawake wengi wa Kitanzania. Ni Damwana.
Silikuwa
Damwana ndio rafiki yangu sana.
Miss Vigo mechi yake na mwana tu hapo.
Na wengine nawajua kwa Uhuru. Mnyama
Sulikuwaga unapanda kwenye live yake Miss Vigo.
nani nani wewe?
Boke boke boke.
Boke sijai kupanda kwenye live yake. Simjui. Boke namjonga kwenye picha tu kwenye simu.
Yaani winga unavyotaka kumweka kwenye mfumo.
Mimi live nayopandaga ya Damwana na Msoni muda ule
Yaani unamtengenezea mazingira ya kumweka kwenye mfumo ili amchambe Boke.
sio Boke. No, Boke sijaingia huko.
Ah, achana na winga huyu.
Kwani Miss Vigo nani aliyoposti picha za wewe na nani na shemeji yetu hadi kufikia mnaripotiwa?
Naripotiwa. Wakati huyo si mshenzi na nikaungua. Nikaungua huyo.
Winga hicho ndo ulichokuwa unakipata.
Kumbe kaungua ndo kafanya shemeji yetu aanze kucheka cheka kama nani.
Eti anaripotiwa aondoke, wamrudishe Kibongo tamka wapi na yule ni mfidi.
Okay.
Mia kuna
Eti nirudishwe nikafungwe Bongo. Hata ya mtoto wangu aliposti pia ya Marian picha, kwa sababu iko hapa kwenye TikTok, ameficha uso, yuko nyuma mgongo.
Okay.
Sio, nilifungua video tunakunywa pombe, niko na bwana yangu. So wameona picha wakazichukua, wakasema tunawachomea nyie, mrudishwe. Sasa utamrudisha Mswedish aende wapi? Na mimi mwenyewe na pasipoti ya Kiswidi. Mjinga tu.
watu sijui wamekimbilia wapi, yaani watu wanaenda na kama wanaenda kuzunguka mizunguko ya watu, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi.
Nilimwambia bwana wangu huko Tanzania kuingiliki sasa hivi, sababu anataka twende tukatembee. Nimwambia siendi ng'o, ukifika huko wanakuweka kaa hapa hapa Zanzibar, siendi ng'o.
Ah,
Niko ndio nani atanisaidia kumtoa kule? Wanisingizie kesi ya uhaini, takaa hapa hapa, siendi ng'o.
Wanasema weka basi dada za harakati.
Tutaenda sijui wapi
Naona njoo njoo na wewe uongee. Acha kutuongea sisi vichwa vina
nije huku kamati. Jamani, Tundu Lissu kaachiwa, nauliza tu, bado yuko ndani? Hata sijui, mimi siingii mtandaoni siku hizi. He, na hata sielewi kinachoendelea Tanzania, mpaka nimechanganyikiwa.
Constable Kenya